Moja baada ya wakazi wa kaunti ya Bungoma wakiwa wameandamana na baadhi ya wawakilishi wa wadi kutoka kaunti hiyo kuzua mtafaruku katika shule ya upili ya Friends Kamusinga, huku wakilalamikia hatua ya mwalimu mkuu wa shule hiyo kuhamishwa na mpya kuletwa. Suala la uhamisho wa walimu wakuu kutoka na kuingia shule tofauti linaonekana kumea pembe na kuvutia pakubwa hisia kali miongoni mwa wadau tofauti. Hii leo shule ya upili ya Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi ikifungwa mara moja baada ya wanafunzi wa shule hiyo kugoma na kuzua fujo dhidi ya hatua ya kuhamishwa kwa aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo James Omayo, ambaye amehamishwa na kuelekea shule ya upili ya Makunga huko Trans Nzoia. Baadhi ya wazazi wakilalamikia na kupinga vikali hatua ya kuhamishwa kwa Bwana Omayo.
Nataka mtu ambaye anaelimisha watoto wetu. Kama juzi watoto wawili ndio walipata C star na watoto 200 239 wakaenda university. Huyu mwenzetu huyu alipata akiwa na watoto nini, akiwa na 4 point amefikisha watoto wangapi university? Huyu tutapata 3 ikiwa atakuja hapo.
Na sasa wawakilishi watano wa wadi kutoka kaunti ya Makueni wametiwa mbaroni mchana wa leo baada ya kudaiwa kuhusika katika kumzuia mwalimu mkuu mpya ambaye ndiyo kwanza alikuwa anaripoti katika shule ya upili ya wasichana ya St Joseph's huko Kibwezi hapo jana. Inadaiwa wawakilishi hao waliungana na wenyeji kumzuia mwalimu huyo kuingia afisini. Ni hali hiyo ambayo imevutia pakubwa wadau tofauti ndani na nje ya sekta ya elimu kutoa semi tofauti. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha walimu wakuu nchini Kai Indimuli amelaani vikali hatua ya kushambuliwa kwa walimu wakuu wapya na kudai ni hatua ambayo imepitwa na wakati, huku akiwataka Wakenya kuzingatia elimu bora pasi na kuwalenga walimu wakuu.
It will be today the principal, tomorrow it will move to the teachers, the next day it will now move to students, and we shall have lost it as a nation.
Na huko Nyeri, mwenyekiti wa tume ya maridhiano na utangamano wa kitaifa NCIC Francis Ole Kaparo amejitosa kwenye suala la uhamisho huo, huku akilaani vikali hatua ya baadhi ya walimu wakuu kukabiliwa na wakazi wa maeneo waliohamishwa. Amewaonya wanasiasa dhidi ya kujihusisha na masuala ya elimu na badala yake kukumbatia suala la utangamano wa kitaifa.
It is absolutely wrong. Every Kenyan has a right to work everywhere in this part of our land, teachers included.
Makori Ongechi, Citizen Nipashe.